Walio wengi tunapokutana na mambo magumu katika maisha yetu, tunasahau ya kuwa yupo Yesu Kristo aliyekufa msalabani akafufuka tena. Huyo ndiye aliye na funguo na awezaye kufunga na kufungua ndiyo yeye. Yabidi tumtegemee yeye. Yesu wa huruma, tena mwenye uwezo, pale Goligota kasema yamekwisha, mimi na jamaa yangu twakutumainia, tena imani yetu tumeijenga kwako. Yesu wa funguo, leo tunakuomba uje utufungue. Baba mwenye upendo, sema neno moja tu, naamini yatakwisha. Ya ulimwenguni yamewekwa na wewe, pia hata mbinguni kumeumbwa na wewe. Kakili ka mtu kanapokatikia, Mungu akili yako ndipo inapoanzia. Tena kuna kitu usichokiweza. Sema neno moja yote yakawa, kwa kuwa ulisema mbingu zikawa, pengine ukasema nchi zikawa, na ukasema nuru zikawa. Kwa maana, kwa maana, kwa maana sauti yako itengeneza. Lini basi nitapata kufunguliwa? Yesu, nimekungoja muda mrefu sana. Lini basi nitapata kufunguliwa? Yesu, nimekungoja muda mrefu sana. Dunia yanitesa mchana na usiku, hata kulala silali, mawazo usiku mzima, hata mchana kutwa. Kazi ninatumika, malipo yangu madogo hayanisaidii. Yesu, wewe kasema mtakachokifunga hapa duniani mbinguni kimefungwa, mtakachofungua hapa duniani tena hata mbinguni kimefunguliwa. Sema neno moja yote yakawa, kwa kuwa ulisema mbingu zikawa, pengine ukasema nchi zikawa, na sema nuru zikawa. Kwa maana, kwa maana, kwa maana sauti yako itengeneza. Sema neno moja yote yakawa, kwa kuwa ulisema mbingu zikawa, pengine ukasema nchi zikawa, na sema nuru zikawa. Kwa maana, kwa maana, kwa maana sauti yako itengeneza.
Ashukuriwe Mungu aliye juu. Haleluya, haleluya, haleluya.